Discussion.
Washikadau katika sekta ya fedha wametoa wito kwa serikali kuhakikisha kuna usawa kati ya mapato na ushuru kwa kuhakikisha inatoa ushuru unaokusanywa katika kuimarisha uchumi wa nchi. Washikadau hao wametaja hatua hiyo kama itakayosaidia kukua kwa uchumi na kuwaondolea wananchi mzigo wa gharama ya maisha.
2025, 26 billion 150, 525 billion. Provision for bad debt.
By the director from Ministry of Cooperatives.
SACCOs are very good examples of how financial institutions can be resilient in times of crisis. As you well know, even during the global financial crisis of 2008, SACCOs still remain strong. Even when we have experienced economic challenges, SACCOs have always thrived.
Of course, this year we are anticipating things will be good for us. You have had our budget. We are anticipating a revenue of 2.2 billion, and we are also intending to grow our loan book to 13.5 billion. So we are hoping things are going to stabilize quite early in time.
Sacco mikopo yetu ni ya nafuu sana, tunashughulikia sana sana masomo. Hivyo basi wakiwa ndani ya Winners Sacco tuhakikisha kwamba tunawaweza kupata pesa, kuwapea pesa ili waweze wakagharimia masomo.
Kuongea na watu wa Winners Sacco, kuwauliza waende mpaka mashinani, kwa sababu siku hizi hakuna kazi nyingi ya kupata mapato, lakini wasaidie watu kwa sababu unajua Embu County, economy ya Embu County ina nguvu vizuri. Ni vizuri tuingie mambo ya kilimo.
Chama cha mawakili nchini LSK sasa kinadai ufichuzi kamili wa yaliyojiri kwenye mkutano uliofanyika kati ya serikali kuu ikiongozwa na Rais